Sadaka ni jambo la kiroho. Sadaka ni jambo la kiroho. Kwa maana katika jambo la sadaka ilikuwa siri ya Mungu, lakini Mungu akafunua kwa ajili ya jambo la kutoa sadaka. Kwa hiyo ili upate kuelewa na ufaidi kwa jambo ya nguvu ya sadaka, lazima uwe mtu wa rohoni.
Amen.
Mtu wa rohoni hawezi kutambua nguvu ya sadaka. Mtu wa mwilini hawezi kutambua nguvu ya sadaka kwa sababu ni jambo la kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ni jambo la kiroho. Sadaka ina nguvu. Sadaka inaongea. Sadaka inasikia. Na kama inasikia kwa sababu ni jambo la kiroho, unapokuwa mtu wa kiroho utajua nguvu ya hiyo sadaka, utajua nguvu ya kile ambacho kinachofanyika katika hiyo sadaka. Lazima ufanye bila kulazimishwa kwa sababu ni jambo la kiroho.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tasoma katika somo letu kubwa Wakorintho wa pili sura yake ya 9 na mstari wa 8, mstari wa 7 hadi wa 8. Mwambie jirani yako, sadaka ni jambo la kiroho.
Sadaka ni jambo la kiroho.
Mwambie vizuri. Hapa sijasikia. Mko hapa, mko wanne. Wewe unamwambia huyu na wewe unamwambia huyu.
Sadaka ni jambo la kiroho.
Mko naogopana kama wachawi. Wachawi wenyewe waogopana. Karibu mtumishi wa Mungu Godfrey Mahundi ataweza kunisomea msomaji wangu ili tuingie kwenye somo hili, na kuambia nafundisha na matokeo nishaanza kuyaona makubwa kwenye hili somo.
Wakorintho wa pili
sura yake ya 9 mstari wa 8 wa 7 hadi wa 8.
Nitasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Wakorintho wa pili sura ile ya 9 mstari wa 7 na wa 8. Neno la Mungu linasema, kila mmoja basi na atoe kadri alivyoamua kwa moyo, na wala si kwa huzuni.
Kadri alivyoamua kwa moyo,
na wala si kwa huzuni,
wala si kwa huzuni, wala kwa kulazimishwa.
au kwa kulazimishwa, Maana humpenda yule mwenye kutoa kwa furaha.
Mungu Mungu humpenda Mwenye kutoa kwa furaha.
Mungu anaweza kuwapeni nyinyi,
Anaweza kuwapeni ninyi zaidi ya yale mnayoyahitaji, pate daima
zaidi ya yale mnayohitaji, pate daima kuwa na kila kitu mnachohitaji,
pate kuwa na kila kitu mnachokihitaji,
na hivyo
ili kusaidia kila kazi njema.
kila kazi njema, Amen.
Amen. Taketi. Sadaka ina nguvu katika ulimwengu wa kiroho na sadaka ina nguvu katika ulimwengu wa giza.
Amen.
Sasa hapa Mtume Paulo anaambia watu wa Korinto kwa jambo la sadaka. Anawaambia ya kwamba Mungu anapendezwa na mtu yule anayetoa kwa moyo wa kupenda, moyo wa hiari, moyo ambao sio wa kulazimishwa. Mungu anampenda mtu huyo, na yule mtu anapotoa, Mungu huachilia baraka juu yake ili awe na baraka ya kuweza kutenda kitu chema.
Amen.
Si ndivyo Biblia imetuambia?
Amina.
Kwa hiyo Paulo akataka Wakorintho watambue nguvu ya sadaka. Yawezekana walikuwa wanatoa tu kwa kutoa tu, anatoa tu, lakini hawakujua kwamba sadaka ni jambo la kiroho. Sadaka ina nguvu katika ulimwengu wa roho. Sadaka ina nguvu katika ulimwengu pia wa giza. Kwa hiyo Paulo akawa na wivu ya kutaka Wakorintho wajue nguvu ya sadaka, na watakapokuwa wakiitoa, Mungu anapokuwa amekubali sadaka yao, waendelee kuwa na baraka za kufanya mambo mema, za kugawia wengine na kufanya vitu vyema. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tukiangalia katika ile Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa maana nimekuambia kwamba ni jambo la kiroho. Katika Wakorintho ule wa pili, wa kwanza mstari wa Wakorintho wa kwanza sura yake ya pili na mstari wake wa 10 hadi mstari wake wa 15. Wanatuambia kwamba mtu wa mwilini hawezi kupokea mambo ya rohoni, maana mambo ya rohoni kwake inakuwa ni upuuzi.
Amina.
Soma mtumishi wa Mungu.
Wakorintho wa kwanza
sura yake ya pili mstari wa 10 hadi 15.
Nitasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya pili kuanzia mstari wa 10.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, hayo ndiyo mambo Mungu aliyotufunulia
Linasema nini? Hayo ndiyo mambo Mungu aliyotufunulia kwa njia ya Roho wake.
njia ya Roho wake, ya Roho wake. Maana Roho huchunguza kila kitu, hata mambo ya ndani kabisa ya Mungu.
Maana Roho huchunguza kila kitu, hata mambo ya ndani kabisa.
Nami nani awezaye kujua mambo ya ndani ya mtu isipokuwa roho yake mtu huyo?
Ndiyo. Ndiyo. Kujua mambo ya ndani ya mtu isipokuwa roho yake mtu yule.
Hali kadhalika hakuna ajuaye mambo ya Mungu
Hali kadhalika hakuna mtu ajuaye mambo ya Mungu isipokuwa Roho wa Mungu.
isipokuwa Roho wa Mungu. Amen.
Endelea.
Sasa sisi hatukumpokea roho ya ulimwengu, bali tumepokea Roho atokaye kwa Mungu, ili atuwezeshe kujua yale tuliyojaliwa na Mungu.
Ndiyo, bali tumepokea Roho atokaye kwa Mungu ili atuwezeshe kujua yale tuliyojaliwa na Mungu. Endelea mpaka 15.
Basi sisi twafundisha si kwa maneno tuliyofundishwa na hekima ya kibinadamu,
Ndiyo. Ndiyo. Tafundisha si kwa maneno, hatufundishwi na hekima ya kibinadamu, kwa maneno tumefundishwa na Roho, tukifafanua mambo ya kiroho kwa walio na yule, tukifafanua mambo ya kiroho kwa walio na nini?
bali kwa maneno tuliyofundishwa na Roho, tukifafanua mambo ya kiroho kwa walio na huyo Roho. Roho huyo Roho. Mtu wa kidunia hapokei mambo ya Roho wa Mungu.
Mtu wa kidunia hapokei mambo ya Roho wa Mungu.
Kwake mtu huyo mambo hayo ni upumbavu mtupu,
Kwake mtu yule mambo yale ni upumbavu mtupu, yanapita akili yake, maana yanaweza yakatambuliwa kwa msaada wa Roho.
yanapita akili yake, maana yanaweza kutambuliwa kwa msaada wa Roho. Lakini mtu aliye na huyo Roho anaweza kubainisha ubora wa kila kitu, naye mwenyewe hahukumiwi na mtu mwingine.
Mtu aliye na yule Roho anaweza kubainisha kwamba kwa kila kitu, naye mwenyewe hahukumiwi na mtu mwingine.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sema sisi yale tuliyopokea kupitia Roho Mtakatifu, na sisi tunawapea watu walio na ule Roho Mtakatifu.
Ndio. Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa wengine wanaweza sema kwa nini mtu atoe ajenge jengo kama ile kwa pesa nyingi? Utawaambia gharama zake huko mbeleni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Lakini yule ni mtu wa mwilini. Lakini mtu wa rohoni anasema kwamba mtu huyu jambo alilolifanya amefanya kitu kikubwa zaidi ambacho hakitasahaulika katika mioyo ya watu na katika moyo wa Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Na katika jambo hili kuna vitu vikubwa vitakavyofanyika katika maisha yake.
Amen. Amen.
Amina.
Kwa sababu Yusufu alikuwa mtu wa rohoni, akagundua vitu vya rohoni, maana kile alichokifanya kilikuwa kitu cha rohoni.
Ndio. Ndio.
Huyu amesema siku tatu atafufuka.
Amen.
Sasa mimi nina kaburi sijafa, sasa nitafanyaje? Acha nimuweke ndani ya kaburi langu ili atakapofufuka aniachie tena kaburi langu. Haleluya, haleluya!
Amina.
Ilikuwa jambo la kiroho, lakini mtu ambaye sio wa rohoni asingeweza kugundua.
Ndio.
Na yawezekana ndugu wa Yusufu walimlaumu kwa nini ametoa kaburi lake, lakini Yusufu alijua anachokifanya.
Ndio. Amen.
Sikiliza nikuambie, kama wewe ni mtu wa rohoni, kama wewe ni mtu wa rohoni, sio jepesi, sio wepesi mtu wa kimwili akuelewe.
Ndio. Ndio.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama wewe ni wa rohoni, mtu wa mwilini hawezi kukuelewa.
Ndio.
Wakati wowote hawezi kuelewa.
Ndio.
Mtu wa mwilini hawezi kuelewa mtu wa rohoni, kwa maana anafahamishwa na vitu vya rohoni, anajiona vitu vya rohoni. Na ndio maana amesema mtu wa asili hawezi kupokea roho wa Bwana, kwa maana kwake ni upuuzi.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Mina.
Sasa hapa Biblia inatuambia kwamba wale watu wa mwilini tunapoongea mambo ya rohoni, kwao yanapita fahamu zao.
Mm.
Ndio.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ninapoongea Swala la sadaka yenye nguvu, watu watafikiria kwamba sadaka ni jambo la mwilini, lakini sio la mwilini, ni jambo la rohoni.
Amen.
Kama ni jambo la rohoni, lazima mtu aliye rohoni atagundua ya kwamba mwanzilishi wa kutoa sadaka sio mwanadamu, ni Mungu pekee yake ambaye ndiye mwanzilishi wa sadaka.
Ndio. Ndio.
Kumbe ni jambo la rohoni, na kama ni jambo la rohoni, na mimi lazima niingie rohoni ili nielewe jinsi ya kutoa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amena, amena, amena.
Ndio maana mtu ambaye hana roho wa Mungu ukimwambia habari ya kutoa mtagombana.
Ndio.
Kwa nini mnagombana? Maana vile vitu vinapita akili zake.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama unataka shida na yule mtu wa mwilini, mwambie habari ya kutoa sadaka.
Mm.
Mm.
Mtapigana na yeye kwa sababu haiko katika level yake, haipo katika level yake, ipo katika level ya juu ya mtu wa rohoni. Ndio anaweza kagundua ya kwamba sadaka ina nguvu katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Sadaka inaongea, sadaka ni ibada.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tukiangalia mtumishi wa Mungu Musa, Biblia inatuambia kwamba Musa, Mungu akamwambia Musa, Musa, ninataka watu wanijengee hema. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hiyo nenda kwa watu, wende waambie watoe sadaka kiasi hiki kiasi hiki.
Amen. Mm. Mm.
Haleluya,
Amen.
Amina.
haleluya.
Amen.
Tutasoma pale tuone kama hili jambo ni jambo la rohoni, sio jambo la mwilini. Na ndio maana mtu wa mwilini hawezi kukuelewa, mtu wa mwilini hawezi kutambua ya kwamba jambo hili la rohoni, kwa sababu kwake ni upuuzi mtupu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kutoka 25, Kutoka 25 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4.
Nitasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 25 kuanzia mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema,
Ndiyo, hadi mstari wa 4.
Amena.
Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, waambie Waisraeli wanipe michango ya matoleo,
Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, waambie Waisraeli wanipe michango ya matoleo.
nawe upokee kwa niaba yangu.
Na ufanye nini?
Upokee kwa niaba yangu.
Upokee kwa niaba yangu mimi Mungu.
Utapokea kutoka kwa mtu yeyote
Utapokea kutoka kwa mtu yoyote
atakayetoa kwa moyo mkunjufu.
atakayetoa kwa moyo mkunjufu.
Utapokea matoleo yafuatayo:
Utapokea matoleo yafuatayo. Mungu akampa na matoleo jinsi watakavyotoa: dhahabu, fedha, shaba, sufu ya nini?
dhahabu, fedha, shaba, sufu ya bluu, ya bluu, ya zambarau na nyekundu, kitani safi iliyosokotwa na manyoya ya mbuzi.
Ndiyo ya bluu, ya zambarau na nyekundu, kitani safi iliyosokotwa na manyoya ya mbuzi.
Amen.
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 Ukiendelea hapo chini, watasoma. Ukiendelea hapo chini, Biblia inatuambia kwamba wale watu waliitikia ule mwito wakatoa, aseme kuliko hata vile Musa alivyotarajia, mpaka Musa akasema basi yatosha. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mungu akamwambia Musa, nenda kwa watu wangu, uende uchukue kwao pesa, na hizi pesa utazichukua kwa niaba yangu mimi.
Mungu. Amina.
Ndio maana nikwambie hivi, unapotoa mbele ya mchungaji wako, mbele ya nabii wako, mbele ya askofu wako, mbele ya yote ile, ukimuona yeye ukafikiri unampa yeye, hautapata baraka.
Ndio.
Lakini ukitoa ukimuona Mungu ndani yake, utapokea baraka kutoka kwa Mungu, kwa sababu amesimama kwa niaba ya Mungu.
Amina.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Hili jengo linajengwa ni la kwangu. La kwangu mimi kuishi.
Hapana. Hapana.
Ni la nani?
La Mungu.
La Mungu. Wewe, mtoto wako, mjukuu wako, kitukuu chako kitasali hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Na zile baraka zitaendelea kurudi kwa yule ambaye aliyefanya.
Amen.
Sisi tutapokea nyongeza, si nyongeza.
Mm.
Na yale masalio nyongeza ndio sisi tutakuwa tunapewa. Lakini muhusika atakayekuwa anapewa kikubwa ni yule aliyefanya lile jambo.
Amen.
Amina.
Nyongeza na isiyo nyongeza haviko sawa.
Kabisa.
Uongo kweli?
Kweli.
Mama Tesha akinunua nyama, akinunua kilo moja, Mama Tesha haachaki kumwambia hakuna kanyongeza. Sasa ile nyongeza ambayo huwa wanampa hawampi kilo.
Ndio.
Na sio lazima.
Na sio nini? Na sio lazima. Anaweza kakupa au asikupe.
Kabisa.
Sijui kama unanielewa.
Amen.
Amina.
Sasa hapa Musa, Mungu akamwambia, wenda uwaambie kama vile na mimi ninavyowaambia wana wa Nairobi ya kwamba Mungu anahitaji ile sadaka yenye nguvu inayotoka kwenye moyo wako, ambayo sio ya kulazimishwa, kwa sababu ile ya kulazimishwa haina nguvu katika ulimwengu wa roho, haina nguvu ya kuweza kuharibu chochote ama kupokea chochote. Naambiwa kwa hiari, waambie watoe kwa hiari ya moyo mkunjufu.
Amen.
Amina. Moyo kupenda. Haleluya.
Moyo mkunjufu na moyo wa kupenda.
Amina.
Amen.
Amina.
Sikiliza nikwambie, kama mtu ameokoka, kama mtu ameokoka kweli kweli na mtoaji anayetoa kwa moyo mkunjufu, kimbia mbali na ule mtu, hauwezi kupigana naye.
Amen.
Amen.
Kimbia kabisa, kimbia. Hauwezi kushindana na ule mtu na ukamuweza ule mtu. Hauwezi ukashindana na ule mtu na ukamdhibiti ule mtu, kwa sababu nimekuambia kwamba sadaka ina masikio, sadaka inaongea, sadaka inafufua, sadaka inaponya. Haleluya!
Amina.
Katika Biblia, anza Mwanzo mpaka Ufunuo, uone sehemu ambapo Mungu alizuia kuangamiza kwa kitu kingine kama sio sadaka iliyosababisha Mungu anazuia kuua.
Amina. Amina.
Amen, amen.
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 Amina.
Mimi na wewe katika madhambi tunayoyafanya leo, gharika hii bahari ya Hindi hii ingekuwa naua watu kila siku, lakini Biblia inatuambia kwamba wakati Nuhu alipochukua sadaka, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nuhu alichukua sadaka, na sadaka ambayo Nuhu alichukua, Biblia inatuambia ilikuwa sadaka yenye kunona, ilikuwa sadaka yenye kufaa mbele za Mungu. Biblia inatuambia Nuhu alipoitoa ile sadaka, Mungu aliposikia harufu ya hiyo sadaka akaapa kutokuangamiza ulimwengu kwa maji. Amen, amen. Amen, amen.
Amina.
Aseme Mungu akaapa akasema, ulimwengu huu sitauangamiza tena kwa maji. Na kilichosababisha Mungu anaapa kuto kukuangamiza wewe na mimi kwa njia ya gharika, kama vile alivyofanya kwa ajili ya Sodoma na Gomora, ni sadaka ya Nuhu ndio iliyokuponya wewe. Sadaka ya Nuhu ndio iliyoniponya mimi.
Ndio.
Sadaka ya Nuhu ndio iliyotuokoa. Kama kila siku hii bahari huwa inafanya nini? Inachafuka na inaua watu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Aseme sitamwangamiza tena mwanadamu aliposikia harufu ya nini? Ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu akaahidi Ibrahimu kumbariki, na Mungu aliahidi baraka nyingi kwa ajili ya Ibrahimu, lakini baraka hizi ili zitimie kwa Ibrahimu hazikutimia bila Ibrahimu kutoa sadaka.
Amen.
Sijui kama unanielewa.
Amina.
Kuna ahadi za Mungu sana. Mungu anakupenda sana, pale ulipo anakupenda sana. Lakini kama hutagundua ya kwamba sadaka ni ibada, sadaka ina nguvu ya kuweza kudai vitu vyako, ya kuweza kudai kitu chako, ya kudai kile ambacho Mungu alichokuambia, ya kudai kile ambacho Mungu alichosema kwa ajili yako, bado utabaki unanungunikia na watumishi wa Mungu. Lakini toka katika ubaili wa kufa, toka katika ubaili wa kizalikio, toka katika ubaili wa ukoo, ili umwambie Bwana, sadaka yangu hii, Mungu ulisema nami kwa ajili ya jambo hilo, Mungu ulisema nami kwa ajili hiyo, sadaka yangu hii nikidai haki yangu kwako. Sema amen.
Amina.
Amen, amen.
Amina.
Amina.
Biblia inatuambia kwamba Mungu akamwambia Ibrahimu, kwa sababu umefanya, hukunizuia kutoa sadaka hii, nimeapa kama kukubariki nitakubariki, kama nikubariki nitafanya nini?
Amina.
Nitakubariki, na uzao wako utarithi mlango wa adui zao kwa jambo la sadaka. Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amina, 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 amina.
Amina.
Mpe Yesu makofi ya shangwe. Ndio maana nimekuambia kwamba sadaka ni ibada na sadaka ni jambo la kiroho.
Amen.
Mtu ambaye sio mtu wa rohoni hawezi kuelewa kitu ninachokiongea, lakini mtu wa rohoni ataelewa ninachokiongea, na kama ataelewa ninachokiongea, hautabaki kama vile ulivyo utakapoichukulia na kuifanyia kazi. Sema amen.
Amen.
Amina.
Sema amen.
Amina, amina.
Amina. Amina.
Hebu tuangalie katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Tuone Matendo ya Mitume 20 na 35 yake inasema nini?
Nitasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 na mstari wa 35.
Inasema nini?
Neno la Mungu linasema, nimekuwa nikiwapeni daima
Nikiwapeni daima
mfano kwamba kwa kufanya kazi mithili hiyo tunapaswa kuwasaidia walio dhaifu,
mfano kufanya kazi ndiyo tunapaswa kuwasaidia walio dhaifu,
tukikumbuka maneno ya Bwana Yesu
tukikumbuka maneno ya Bwana Yesu.
aliyesema,
Bwana Yesu aliyesema heri zaidi kutoa kuliko kupokea.
heri zaidi kutoa kuliko kupokea. Amen.
Amina.
Yale ni masemo ya nani?
Ya Bwana Yesu.
Ya Yesu.
Yale ni masemo ya nani?
Ya Yesu.
Bwana Yesu.
Seme heri kutoa kuliko kupokea.
Amen.
Sikiliza mpendwa, nikwambie, usikuwe unafurahia wewe kupokea tu. Usikuwe unafurahia wewe kupokea tu, lakini furahia na wewe kutoa.
Amina.
Amen.
Kwa maana yule anayetoa, Biblia inasema kwamba ana heri.
Amina.
Seme heri kutoa kuliko kupokea.
Amen.
Kwa nini? Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Njoo. Nitoe mfano. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
5,000 na kutosha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Asante.
Mungu akubariki.
Asante, ubarikiwe. Asante. Ufanye nini?
Barikiwe.
Mimi na huyu nani mkubwa?
Wewe uliyetoa.
Mimi na huyu nani mkubwa?
Wewe uliyetoa.
Na huyu anayepokea hata kuwaka mkubwa kwa yule anayetoa hata siku moja.
Amen.
Sijui kama unanielewa.
Amina.
Huyu hata kuwaka mkubwa kuliko huyu anayetoa. Kwa maana tayari ni Yesu aliyesema kwamba huyu anayetoa ana heri kuliko huyu anayepokea.
Na yeye anayepokea.
Sijui kama unanielewa vizuri.
Amina.
Unajua kuna watu wao furaha yao siku zote sasa. Acha, hey, huyu jamaa kina hela bwana. Hii jamaa kina hela bwana. Hii ya kwangu. $5 hii. Mungu akubariki.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mungu ambariki. Unaona naye vile anafanya sasa ujanja.
Amina. Eh.
Maana anataka awe heri kuliko mimi. Haleluya.
Amina.
Ile 5,000 yangu inaondoka.
Eh.
Lakini amerudisha.
Ni Mungu huyo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini pamoja na kurudisha, yule pia anakuwa na heri kuliko tena mimi.
Eh. Akatoa nyingi.
Katoa nyingi. Sijui kama uko unanielewa.
Ndio.
Amen.
Hili ni jambo la rohoni. Kama wewe sio mtu wa rohoni, hutaelewa.
Ndio.
Amen.
Lakini anasema sema Yesu, kama Yesu alivyosema kwamba ana heri yule anayetoa kuliko anayepokea.
Ma. Pokea. Amina.
Amen.
Amina.
Okay. 5,000 wangu imerudi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa hapa Mungu anaeleza nguvu ya sadaka.
Amen.
Na sadaka sijakwambia.